Asante kwa kujiunga na mtu wako wa nguvu, ripota wako wa nguvu Millard Ayo. Hapa ni Pugu Road, Dar es Salaam. Leo nimetembelea kwa mara ya kwanza Danube Home ambayo inapatikana GSM Mall. E bana, sikuwahi kujua kama kuna Watanzania wamewasogezea Watanzania wenzao vitu vyote vizuri. Sasa tembea na mimi tuone moja moja jinsi ambavyo inakuwa. Ni mara nyingi utakuwa umemwona Millard Ayo akiposti picha mbalimbali za nyumba kwenye Instagram, Facebook, Twitter na kwenye millardayo.com. Sikuwahi kujua pia kama nitakutana na sehemu Dar es Salaam ambako wanauza vile vitu ambavyo vinakamilisha nyumba za nguvu. Kiukweli siwezi kumaliza ghorofa zote nne kukuonesha kila kitu kwa sasa. Cha kufanya ni wewe kuja hapa GSM Mall Pugu Road ujionee na vingine vingi ambavyo sijakuonesha bado.
Ni siku nyingine nzuri kabisa ya Jumatatu tarehe 30 ya mwezi wa kwanza 2017 ambapo tunakutana hapa AyoTV na millardayo.com katika uchambuzi wa magazeti, ambapo tuna magazeti mbalimbali yakiwemo magazeti ya udaku, michezo pamoja na hard news. Karibu sana. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na habari kubwa kwa siku ya leo ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi ni pamoja na habari inayosema waliofukiwa siku tatu mgodini wasimulia. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika gazeti la Habari Leo, lakini pia katika gazeti la Nipashe kuna habari kubwa ambazo zinasema mabilioni yamiminika NSSF daraja Kigamboni, lakini pia Maalim Seif atoboa anavyojisikia Lema, vyama vyatoa siku 21 zuio mikutano. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika gazeti la Nipashe. Lakini habari nyingine ambayo tutaiangalia kwa undani zaidi ni pamoja na habari ambayo inapatikana katika gazeti la Mwananchi inasema Mwinyi ataka mahakama itoe haki bila kuingiliwa. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo tutazitazama kwa undani zaidi. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mbele, habari kubwa ni inayosema waliofukiwa siku tatu mgodini wasimulia. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti inasema mmoja wa wachimbaji 15 ambao jana waliokolewa wakiwa hai kutoka katika mgodi wa dhahabu wa kampuni ya Razeri Union Mining Limited uliopo kata Nyarugusu wilayani Geita mkoani wa Geita amesimulia walivyoishi ndani ya mgodi huo kwa siku tatu wakitegemea zaidi kunywa maji yaliyokuwa yakitiririka kutoka kwenye miamba. Wachimbaji hao 15, mmoja akiwa raia wa China, waliokolewa wakiwa salama jana asubuhi na kukimbizwa katika hospitali ya mkoa wa Geita ambako walipatiwa matibabu baada ya kufukiwa usiku wa kuamkia Januari 26 mwaka huu. Aidha, imefahamika kuwa pamoja na kuwa na vifaa vya uokoaji vya kutosha, ilichukua siku tatu kuwatoa kutokana na tahadhari kubwa waliokuwa wanaichukua waokoaji. Na mmoja wa wachimbaji hao 15 waliokolewa, Dickson Morisi, akisimulia alisema waliishi siku zote wakinywa maji yaliyokuwa yakitiririka kutoka kwenye miamba. Alisema walitulia kwenye shimo hilo na siku ya pili waliamua kupanda juu kuangalia kama kuna uwezekano wa kutoka. Wakasikia mlio wa kitu kutoka juu, wakaamini kuna watu wanatafuta njia ya kuwapa msaada. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa mbele zinasema treni yaanguka, watu kadhaa wajeruhiwa, na habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa pili, na tukiangalia kwa undani zaidi inasema watu kadhaa wamejeruhiwa, mmoja akiwa ana hali mbaya baada ya mabehewa 9 treni mpya ya abiria Deluxe iliyokuwa ikitokea mkoani Kigoma kwenda Dar es Salaam kuanguka mkoani Pwani. Katika mabehewa hayo manne yameanguka, matatu yameacha njia na mawili yametenguka. Na kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Bonaventure Mushongi, mabehewa yaliyoanguka ni 7 na kwamba wanaendelea kuwaokoa majeruhi. Akizungumza kwa njia ya simu, msemaji wa kampuni ya reli Tanzania TRL Midilai Maize alisema ajali hiyo ilitokea saa 9:40 alasiri katika kitongoji cha Kambini Ruvu Ngeta, kata Kikongoa, wilaya Kibaha mkoani Pwani. Maize alisema mabehewa hayo yalianguka baada ya treni kuacha njia na kusababisha majeruhi kadhaa. Ni habari hiyo ambayo pia unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Na tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Habari Leo zinasema mtumishi asiwasilisha cheti chake kujifukuzisha. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari inayosema jeshi la magereza NSSF na PPF watafufua kiwanda cha sukari katika eneo la Mbigiri mkoani Morogoro. Habari nyingine inasema madiwani wa halmashauri ya wilaya Kalambo mkoani Rukwa wamewafukuza kazi maofisa watendaji wa vijiji 14. Na pia kuna habari ya michezo inayosema Yanga jana ilirejea kileleni katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwa ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Mwadui. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Habari Leo. Na tukiliangalia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari Kubwa kabisa inasema simulizi toka kuzimu, waliofukiwa mgodini siku 5 warudi na simulizi ya kutisha, waeleza walivyokabili kiu, njaa kwa vitu ambavyo haviliki. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Lakini habari nyingine ambayo tutaiangalia kwa undani zaidi inasema Maalim Seif atoboa anavyojisikia Lema, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili inasema Katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad jana alisema mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema wa Chadema ambaye yupo mahabusu tangu mwishoni mwa mwaka jana bado ana ujasiri ule ule. Aidha, Maalim Seif ambaye alimtembelea Lema jana katika gereza kuu la Arusha la Kisongo alisema amemkuta mbunge huyo akiwa mwenye furaha kubwa. Aidha, akizungumza na waandishi wa habari jijini Arusha jana kwenye uwanja wa ndege wa Arusha, Maalim Seif alisema Lema ameonyesha ujasiri mkubwa. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Nipashe, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine inasema vyama vyatoa siku 21 zuio mikutano, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 inasema mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa nchini John Shibuda amesema ndani ya siku 21 kuanzia jana anatarajia kuweka hadharani visababishi na vichokonozi vilivyosababisha Rais John Magufuli kuzuia maandamano na mikutano ya nje ya vyama vya siasa. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana, Shibuda alisema baada ya kufanya uchunguzi wa awali kuhusu zuio hilo wamebaini zipo sababu ambazo zilichangia kuchukuliwa kwa hatua hiyo na kwamba tayari wameanza kuvifanyia kazi. Alisema visababishi hivyo vya kuzuia mikutano ya vyama vya siasa vilitokana na kukolezwa kwa vitendo hasi vya wadau wa siasa na makundi ya wanasiasa wenyewe ambao baada ya kuingia kwa serikali ya awamu ya 5 walianza kuchokonoa na hivyo kusababisha rais kufikia uamuzi huo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Nipashe inasema mabilioni yamiminika NSSF daraja Kigamboni, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema shirika la taifa la hifadhi ya jamii NSSF limekusanya shilingi bilioni 6 za tozo ya kivuko kwa miezi 8 katika daraja la Mwalimu Nyerere Kigamboni jijini Dar es Salaam. Makusanyo hayo imeelezwa ni kuanzia katikati ya Mei mwaka jana hadi mwezi huu na ni juu ya lengo kwa asilimia 20. NSSF itakuwa taasisi ya pili ndani ya wiki moja kutangaza mapato ya mradi baada ya mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam DART kufanya hivyo Alhamisi. Akizungumza na Nipashe jana juu ya maendeleo ya mradi wa daraja hilo, mkurugenzi mkuu wa NSSF Profesa Godias Kahyarara alisema limeingiza jumla ya shilingi bilioni 6. Aidha, Profesa Kahyarara alisema gharama za uendeshaji wa daraja hilo katika kipindi hicho ni jumla shilingi milioni 800 tu. Profesa Kahyarara alisema NSSF imemudu kuvuka lengo kwa wastani wa asilimia 20 kutokana na kutumia waajiri wake badala ya wakala. Alisema awali makadirio yalikuwa ni kukusanya shilingi bilioni 5 katika kipindi hicho. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine ambayo tunaiangalia kwa undani zaidi ni habari inayosema bodi CUF ya mbana Profesa Lipumba. Bodi ya dhamini ya chama cha wananchi CUF imeamua kufunga akaunti zake nchi nzima kutumika baada ya mwenyekiti wa chama hicho anayetambuliwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa Profesa Ibrahim Lipumba kuendelea kutoa fedha licha ya kufukuzwa uongozi. Uamuzi huu ulitangazwa jana na mwenyekiti wa bodi hiyo Abdalla Saidi Katau alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kwenye ofisi za CUF zilizopo Vuga, mkoa wa Mjini Magharibi. Alisema uamuzi huo umefikiwa katika kikao cha bodi kilichofanyika Zanzibar na kuhudhuriwa na wajumbe watano kati ya wanane kujadili madai ya uchepushaji wa utakatishaji wa shilingi milioni 369 za ruzuku ya chama hicho pamoja na vitendo vya kukihujumu alivyodai vinafanywa na wafuasi wa Profesa Lipumba. Alisema kikao hicho baada ya kutafakari kwa kina mambo yanayoendelea kujitokeza ndani ya CUF tangu kuibuka kwa migogoro ya uongozi, bodi ya dhamini imeamua kutoa maadhimio 11 likiwemo kufunga akaunti za benki za chama hicho nchi nzima. Ni habari hiyo ambayo pia unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 8 wa gazeti la Nipashe. Na hizi zote ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Nipashe na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema Mwinyi ataka mahakama itoe haki bila kuingiliwa. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Mwananchi inasema Rais mstaafu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi ameitaka mahakama kutoa haki kwa wakati bila kuingiliwa na chombo chochote au mtu yoyote ili kuifanya iweze kuaminiwa na wananchi. Mzee Mwinyi maarufu Mzee wa Ruksa alitoa rai hiyo jana wakati akizindua maadhimisho ya wiki ya sheria na utoaji elimu Kisheria katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Kabla ya hafla hiyo, Mzee Mwinyi aliyekuwa rais wa Tanzania kati ya mwaka 1985 hadi mwaka 1995 aliongoza matembezi maalum ya maadhimisho ya wiki hiyo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Lakini pia kuna habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi zinazosema simulizi waliokaa chini ya mgodi kwa siku 5. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili inasema Maalim Seif ajipa matumaini, alia na Lipumba. Habari nyingine zinasema treni TRA yapata ajali, watano wajeruhiwa. Lakini pia kuna habari inasema ulevi wa shisha kama kawa daa moja, kuna uhaba mkubwa wa walimu shule za msingi za umma nchini. Lakini pia kuna habari inasema Zanzibar kuagiza mchanga nje, usiyempenda kaja. Ni habari ya michezo hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa 64 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari hizi zote kwa ujumla kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mwananchi. Tukiingia katika gazeti la Jambo Leo kwa siku ya leo, nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema sababu mawaziri wakuu kushindwa urais zatajwa. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili inasema tangu Tanzania ipate uhuru imekuwa na mawaziri wakuu 15, lakini miongoni mwao wapo waliojitosa kuwania urais bila mafanikio, huku wachambuzi wakitaja sababu 13 zinazofanya washindwe, na waziri mkuu pekee yake aliyefanikiwa kuwa rais ni Julius Nyerere. Miongoni mwa sababu za kushindwa mawaziri hao ambazo zilitolewa na wachambuzi ni pamoja na kitendo cha mawaziri hao kutetea hoja na mambo mbalimbali yanayofanywa na serikali. Kwa mujibu wa wachambuzi hao, kitendo hicho kinawafanya waonekane hawana jipya kwa kuwa mara nyingi serikali inayomaliza muda wake huondoka na lawama nyingi. Mhaziri mwandamizi wa sayansi ya siasa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, Dr. Benson Bana alisema sababu ya kwanza ni kusaka mgombea ambaye anajiuza kwa wananchi bila kujali nafasi yake serikalini, ndio sababu ya kukatwa kwa majina ya wagombea katika mchujo ndani ya CCM. Alisema hiyo haina maana kuwa mawaziri hao walikuwa na makando kando, bali walizidiwa vigezo na wagombea wengine, hiyo majina yao kukatwa. Alisema vigezo vinavyotumika ni uwezo na uzoefu katika uongozi, uadilifu, unyenyekevu na busara, pia elimu ya chuo kikuu au inayolingana na hiyo, mtu mwenye upeo mkubwa kuimarisha na kuendeleza muungano, umoja na amani. Alisema vigezo vingine ni kuwa mtetezi wa wanyonge na haki za binadamu na mtu asiye na tamaa ya kujipatia umaarufu, kuzifahamu, kuzitetea na kutekeleza sera za ilani za CCM, mpenda haki na ajue kupambana na dhuluma, kutokuwa na mtu anayetumia nafasi ya uongozi na kujilimbikizia mali. Alisema kanuni za uteuzi wa wagombea katika vyombo vya dola zinazoendelea kutumika ni zile zilizopitishwa na Halmashauri Kuu ya Taifa NEC ya CCM ya mwaka 2010. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 5 wa gazeti la Jambo Leo. Na tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Jambo Leo zinasema Seif asema serikali Zanzibar inaninyanyasa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari inasema waliofukiwa mgodini siku 3 waokolewa hai, taharuki ajali ya treni Ruvu. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 2. Lakini pia kuna habari ya kimataifa inasema Trump ampigia simu Putin, Yanga yaacha maneno ya kaa kileleni. Ni habari ya michezo hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Jambo Leo. Gazeti la Uhuru kweli daima kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele limeandika Mzee Mwinyi atoa siri ya moyoni. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 2. Lakini pia kuna habari inasema serikali yafunga mgodi Nyarugusu, wachimbaji 15 waokolewa wakiwa hai. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Shibuda pasua jipu zuio la mikutano ya hadhara, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia Tanzania Zambia zatia saini mikataba 4, washauri wa mahakama sasa kupigwa chini, wanaokopesha wananchi bila kuwa na leseni waonywa. Ni habari hizo nyingine pia ambazo unaweza kuendelea kuzisoma katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Uhuru. Kuna habari picha pia ambayo inasema JPM ahudhuria mkutano wa AU, ambapo habari hiyo picha inasema Rais Dr. John Magufuli akijadiliana jambo na Rais wa Rwanda Paul Kagame wakati wakielekea katika kituo cha amani na usalama cha makao makuu ya Umoja wa Afrika kilichopewa jina la rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Nyerere mjini Addis Ababa nchini Ethiopia jana. Ni habari picha hiyo ambayo kama inavyoonekana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Na habari hizi zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Uhuru unaweza kuendelea kuzisoma kwa Ndani zaidi katika kurasa za ndani. Na tukiliangalia gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, nalo kwa siku ya leo katika kurasa kwa mbele kuna habari inasema Maalim Seif asema nitakuwa rais Zanzibar, aeleza alivyozunguka ulimwengu kudai haki yake, aibukia gerezani kumwona Lema. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari nyingine inasema waliofukiwa na kifusi watoka hai, wasimulia walivyoishi siku 4 bila maji, chakula. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia Jua Kali asema ukawa msirudi nyuma, DC aliyekimbizwa na mawe amshika uchawi nkamia, na pia waliotafuna fedha tasafu kukiona. Na kuna habari ya michezo inasema Yanga bampa to bampa. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Tanzania Daima. Na tukimalizia na gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo, nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema ni miujiza, wachimbaji waokolewa wakiwa hai, wasimulia maisha yao siku 4 ndani ya shimo. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari nyingine zinasema Maalim Seif asema nipo tayari kwa maridhiano, lakini pia habari nyingine inasema treni ya abiria TRL yaanguka pwani. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mtanzania. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Ijumaa peke yake, ambapo gazeti hili kama mnavyoona katika ukurasa kwa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa kwa nyuma kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Ijumaa. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Bingwa, ambapo gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa kwa mbele kuna habari inayosema Yanga bampa to bampa kwa hisani ya Chirwa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine inasema siri ya kipigo Simba, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema kasi ya Msuva ya watetemesha Ngaya. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Habari za kimataifa zinasema Messi kufunga ndoa Juni 24, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani. Nusu fainali ya AFCON 2017, Ghana kuivaa Kameruni, Misri na Burkina Faso. Ni habari hiyo ambayo unaweza pia kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine zinasema United yaifumua Wigan mabao 4-0, lakini pia kuna habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa 11 inayosema hawa ndio mafundi 10 wa pasi barani Ulaya. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Bingwa na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Katika ukurasa wa nyuma kuna habari inasema usipime United yaifumua Wigan mabao 4-0, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa 23. Lakini pia nusu fainali ya AFCON 2017, Ghana kuivaa Kameruni, Misri na Burkina Faso. Ni habari hiyo pia ambayo inaendelea katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Lionel Messi kufunga ndoa Juni 24, ni habari pia hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa 23. Lakini katika ukurasa huo 23 kuna habari nyingine inasema Suarez aiokoa Barcelona. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukimalizia na gazeti la Mwanaspoti linasema Yanga bampa kwa bampa, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa ndani. Lakini pia kuna habari inasema Simba sema Yanga tunamnyoosha na ubingwa tunaochukua. Ni habari hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Kariakoo mpango mzima, ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa 12, na pia kuna habari za kimataifa zinazosema Guardiola apagawa kwa Jesus, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 8. Hawa Hazard Mourinho vipi? Lakini pia Mourinho amrudisha Bastian, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 8. Na pia kuna habari nyingine inasema umesikia Arja anakuja Arsenal. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari inasema hali tete, matajiri Liverpool wamkodia ndege Mane. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na magazeti ya michezo kwa siku ya leo ndio yanatukamilishia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Lakini kwa habari zetu nyingi zaidi endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Vodacom kupitia promotion yao Nogesha Upendo bado inaendelea kunogesha upendo na wewe mtu wa nguvu, endelea kujiunga na vifurushi mbalimbali, kwani unaweza kujishinda shilingi 100,000 kwa washindi 26 kila siku, lakini pia unaweza kushinda shilingi 1,000,000 kwa washindi 50 ambao wanapatikana kwa wiki. Jina langu naitwa Alice Tupa.